Wetu wa Pwani. Pia tunatoa pongezi za dhati kwa katibu tawala wetu wa mkoa ndugu Rashid Mchata na ofisi yake kwa ujumla kwa namna wanavyofanya kazi kwa bidii katika kuhakikisha kuwa mkoa wetu unafanya vizuri katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya, elimu na kilimo na kadhalika. Lakini pia tunawapa pongezi kwa namna mnavyoshirikiana na waajiri wote wa taasisi za umma na makampuni binafsi kwa uzalishaji mali na utoaji huduma kwa ajili ya kuinua uchumi wa mkoa na taifa kwa ujumla. Mkoa wetu wa Pwani umekuwa mkoa mama wa viwanda. Tumeona wawekezaji wengi wakijenga viwanda, tunaamini kwamba ni ushirikiano unaowapatia, na hii imesaidia vijana wengi mkoa wa Pwani kupata ajira na utumishi wetu umekuwa kwa mtu mmoja mmoja na hata kuongezeka kwa pato la taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoboresha miundombinu ya elimu, kwani tumeona vyumba vya madarasa vinajengwa, shule mpya zinaongezeka, afya tumeona uboreshaji mkubwa wa hospitali zetu kuanzia zahanati mpaka hospitali za rufaa zikiwa zimeongezwa majengo mapya, lakini vifaa tiba vya kisasa katika hospitali vinapatikana. Miundombinu ya barabara imeboreshwa sehemu mbalimbali za nchi zaidi. Ajira katika sekta mbalimbali zimeendelea kutolewa kila mwaka, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa kazi katika sekta za umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mazuri yanayofanyika mahala pa kazi katika mkoa wetu, bado wafanyakazi wana changamoto mbalimbali ambazo zikitatuliwa zitaongeza hali ya utendaji kazi, kwani siku ya leo ndio siku pekee ambayo wafanyakazi tunaitumia kuwasilisha changamoto zetu ili waajiri wasipatie ufumbuzi ili kuongeza tija sehemu ya kazi. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto za wafanyakazi mkoa wa Pwani. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya maisha ya Tanzania inapanda kila siku, lakini mishahara ya watumishi haiendani na hali halisi. Hii hupelekea wafanyakazi kufanya mambo kinyume na sheria, kanuni na taratibu za kiutumishi kutokana na hali ngumu ya maisha ili wajikwamue. Ili kuepuka hali hiyo, tunaiomba serikali yako tukufu iongeze mishahara kwa watumishi ili kupunguza ukali wa maisha. Pili, mgeni rasmi, kusitishwa kwa nyongeza za mishahara kwa kila mwaka hakuna, yani annual increment. Tunaiomba serikali kurejesha utaratibu huu ili kutoa morali kwa wafanyakazi. Tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wana kodi nyingi wanazokatwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa, ikiwemo watumishi kwenye biashara mbalimbali wanachangia maendeleo ya nchi kupitia kodi kwenye biashara zao, huduma za kijamii mfano maji, umeme, tozo za miamala ya simu na kadhalika. Lakini pia mfanyakazi bado ana kodi nyingine ambayo ni kubwa kwenye mshahara wake, yaani PAYE. Ili kuboresha maisha ya mfanyakazi na kuleta ustawi wa kazi mahala pa kazi, tunaiomba serikali yako kupunguza kodi, yaani PAYE, kwenye mshahara angalau hadi 5% pamoja na marupurupu wanayolipwa mbalimbali yasikatwe kodi. Nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya waajiri na mashirika binafsi kukiuka sheria, kanuni na taratibu za ajira kwa wafanyakazi, mfano watumishi kutokupewa mikataba ya ajira, kutolipa mishahara iliyopitishwa na serikali, kutokutoa matibabu kwa wafanyakazi, kutoa ruhusa wafanyakazi kwenda likizo kwa visingizio vya uhaba wa watumishi, kutowathibitisha watumishi kwa wakati na hata wengine kukataa uwepo wa vyama vya wafanyakazi maeneo ya kazi na kuwakatalia kushiriki sherehe za Mei Mosi, kutoa vitisho kuwafukuza kazi wakiendelea kujihusisha na vyama vya wafanyakazi. Mfano wa waajiri hao ni Leki Group, HMJ Chalinze, Samaki Investment Bagamoyo na PCG Chalinze. TUCTA inawataka waajiri wa namna hii watimize wajibu wao kwa waajiriwa ili kuondoa migogoro isiyokuwa ya lazima. Ndugu mgeni rasmi. Tano, ucheleweshaji wa ulipaji wa mafao.
Na serikali binafsi kupitisha mifuko ya hifadhi ya jamii yaani PSSF na NSSF. Imekuwa kero kubwa kwa watumishi anapostaafu ama kuachishwa kazi. Mtumishi anakaa muda mrefu bila kulipwa. Tunaiomba serikali kuiagiza mifuko ya hifadhi ya jamii kulipa kwa wakati mafao ya watumishi wanaostaafu na waajiri pia kuwalipa wastaafu fedha za kupungia mizigo ili waondolea adha katika maisha yao. Aidha, tunaiomba na tunawaomba waajiri pia walipe michango ya wafanyakazi ya mifuko ya jamii kwa wakati ili kuondoa adha ya kulipwa pensheni pungufu. Sita, Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la kikokotoo ni kidonda ndugu kwa wafanyakazi, kwani kiwango wanachopata wastaafu sasa ni kidogo mno. Tunaiomba serikali kuangalia upya jambo hili, kwani mioyo ya wafanyakazi inasononeka kadri muda wa kustaafu unavyokaribia. Saba, Mheshimiwa mgeni rasmi, madai ya haki ya msingi ya watumishi, bado kuna mrundikano wa madeni mbalimbali yakiwemo madeni ya uhamisho, likizo, matibabu, mafunzo, masaa ya ziada, posho za wito kazini, call allowance, mapunjo ya mishahara arrears kwa baadhi ya waajiri na kadhalika. TUCTA mkoa inaiomba serikali na waajiri binafsi kuongeza kasi ya ulipaji wa madeni kwa watumishi wote wa umma na binafsi kwa kuzingatia kada zote, kwani watumishi wote ni sawa. Nane, Mheshimiwa mgeni rasmi, muda wa kazi katika idara ya elimu msingi hauzingatiwi kwa mujibu wa sheria ya kazi ya mwaka 2004 sheria namba 6 inayomtaka mfanyakazi afanye kazi kwa masaa 9 tu kwa siku. Wafanyakazi walimu wa shule za msingi hufanya kazi zaidi ya masaa 9 ambayo ni kinyume na sheria. Tunaomba waajiri wa walimu wa shule za msingi wazingatie sheria ya kazi na kuwapa walimu stahiki zao za masaa ya ziada. Aidha, sheria hii izingatiwe na waajiri wote ambao hawaifuati. Tisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa agizo la mwaka jana kuwa vikao vya mabaraza vifanyike vyote na malipo yatolewe kulingana na waraka wa agizo la serikali. Bado kumekuwa na ukiukaji wa baadhi ya waajiri kutofanya vikao vyote viwili. TUCTA inaomba tena waajiri wasisitizwe ufanyikaji wa mabaraza ya wafanyakazi yote kwa mujibu wa sheria. 10, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wafanyakazi wa mkoa wa Pwani tunaungana na serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha kuwa amani na utulivu vinadumishwa nchini, na huku tukiwasihi Watanzania na wafanyakazi wote kulinda tunu ya amani ya nchi yetu Tanzania. Nchi ikiwa na amani, wafanyakazi watafanya kazi kwa weledi na kuongeza uzalishaji katika taifa.
Wakuu wa taasisi mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha shughuli hizi. Lakini pia nitoe taarifa kwako Mheshimiwa kwamba kuna baadhi ya wakuu wa taasisi na wakurugenzi ambao hawajatuchangia michango pamoja na kuomba mara kadhaa. Tutakuletea taarifa hiyo ofisini kwako kesho. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nikukaribishe rasmi uzungumze na wanachama na watumishi wa mkoa wa Pwani. Karibu sana Mheshimiwa.
Ndugu wafanyakazi na wageni waalikwa, napenda kuwashukuru wote waliohusika katika kuandaa sherehe hizi muhimu kwa wafanyakazi wa taifa hili na dunia kwa ujumla. Kipekee shukrani ziende kwa viongozi wa TUCTA mkoa, mwenyekiti pamoja na kamati yako watendaji yote ya mkoa, pia mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze na waajiri wote waliowezesha sherehe hizi za Mei Mosi mwaka huu 2023. Niwapongeze wafanyakazi wote kwa ujumla waliofika katika maadhimisho ya Mei Mosi viwanja hivi vya polisi, kwani hakuna shughuli ambayo inaweza kufanyika pasipo watu. Waswahili husema shughuli ni watu. Asanteni sana. Ndugu wafanyakazi na wageni waalikwa, sherehe hizi zinaongozwa na kauli mbiu ya mshahara bora na ajira staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, wakati ni sasa. Kauli mbiu hii inalenga kuonesha umuhimu wa wafanyakazi wa mfanyakazi ambaye ni mtekelezaji wa majukumu mbalimbali katika maeneo tunayofanyia kazi. Inaweza kuwa ofisini, viwandani, mashambani, migodini na kwingineko. Hivyo ni muhimu waajiri wote kuangalia stahiki zao ili ikiwa ni pamoja mishahara yao na kima cha chini cha mshahara kinachopendekezwa na serikali, posho za safari na masaa ya ziada, muda wa kufanya kazi. Ni imani yangu kuwa waajiri wote watazingatia haki zote za msingi kwa wafanyakazi kama ile risala mlivyokwenda kuitoa leo yenye kero 8 ambazo yenye kero 9, ongezeko la kila mwezi ambalo liko kila mwezi linakwenda kwa miezi kadhaa. Baadhi ya waajiri wanasema miezi 6, yaani miaka miwili, wengine wanasema hivyo, alafu baadaye anakuja kupata ongezeko jingine. Punguzo la kodi ambalo liko kwenye mishahara yetu, mikataba ya ajira. Hapa mweza kutaja kabisa, kuna mashirika kadhaa hapa ya Reki Group, H&J, Samaki Investment iliyoko Bagamoyo na BCEG. Haya yana watumishi katika maeneo yao, lakini hawana mikataba ya ajira. Ucheleweshaji wa ulipaji michango ya wafanyakazi kwenye kama PSSF na NSSF, mpaka mwisho anafikia mtumishi au mwajiri anastaafu, akienda kuangalia kuchukua mafao yake kule, anakuta miezi kadhaa haijawasilishwa na mwajiri. Pia kikotoo imeonyeshwa hapa ni donda ndugu, ambalo donda ndugu halitiriki, lakini nilipokuwa naongea hapa diwani, kumbe linawezekana kutimika kwa kufuata kanuni. Pia madai ya uhamisho, mtu anahama hapa anakwenda Bagamoyo, baadaye anatoka Bagamoyo anakwenda Kibaha, baadaye anatoka Kibaha anahamia tena Chalinze, hajalipwa malipo yake ya uhamisho. Pia muda wa kazi kwa walimu na wenyewe pia uangaliwe na mabaraza ya wafanyakazi. Kwa hiyo yote haya mimi nimeyabeba na nitampelekea Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mtawala wetu, mkuu wa mkoa wetu ya Pwani. Haya mashirika yaliyotajwa hapa, haya manne yako ndani ya mkoa wake. Nafikiri watapata taratibu za uajiri kama zilivyoelekezwa. Ndugu wafanyakazi na wageni waalikwa, niwapongeze kwa dhati kwa waajiri ambao wamekuwa wakitoa haki za wafanyakazi ipasavyo. Nimesikia kwenye risala yenu kuna baadhi ya waajiri wanakataa wafanyakazi wao kushiriki katika shughuli za vyama kama nilivyotaja hapa, mabaraza ya wafanyakazi, baadhi wao hawapei nafasi wafanyakazi kushiriki mabaraza hayo, na wengine kuwakatalia kushiriki au kuhudhuria maadhimisho ya Mei Mosi kama hivi leo. Hawapo wengine hapa, wamenyimwa ruhusa au vibali vya kuja hapa. Taratibu na miongozo mbalimbali inayohusiana na vyama vya wafanyakazi Hili ni takwa la kisheria kwa kuzingatia mkataba wa sheria za kazi duniani ILO, kwa kupitisha azimio namba 87 la mwaka 48 la haki ya kuunda na kujiunga na vyama, Freedom of Association. Azimio hili linawapa wafanyakazi haki ya kushiriki katika masuala na vyama vya wafanyakazi. Sheria ya ajira na mahusiano namba 6 ya mwaka 2004 kifungu namba 9(1) katika mabano. Ndugu waajiri na wafanyakazi, katika risala yenu mmezungumzia kutokamilika kwa ulipwaji wa madeni ikiwemo madeni ya likizo, uhamisho, matibabu, mafunzo ya saa za ziada. Madeni haya yapo ndani ya uwezo wa halmashauri zetu, yapo ndani ya halmashauri zetu. Naagiza waajiri wote kuendelea kulipa madai na ikiwezekana madeni yasiyo ya lazima yasiendelee kuzalishwa au kuongezwa ili kuipunguzia mzigo serikali, mfano uhamisho. Mwajiri asimuhamishe kama huna fedha za kumlipa mtumishi. Kama nilivyosema, kutoka halmashauri ya Chalinze anapelekwa halmashauri ya Bagamoyo. Hapa malipo hapa hajalipwa, na akiwa pia kule Bagamoyo pia anahamishwa tena kupelekwa halmashauri pengine ya Kibiti, na uwezo wa kumlipa huyu mtumishi kutoka hapa kwenda Bagamoyo upo kwa mkurugenzi. Kwa hiyo ndio maana kwamba ni vyema sasa waajiri waendelee kulipa madai haya ili kupunguza mzigo kwenye serikali. Ndugu wafanyakazi na wageni waalikwa, kuna suala la waajiri kutowapatia mikataba ya ajira na mikataba mingineyo inawanyima haki na stahiki za watumishi. Nipate orodha ambayo baadhi yao nimepata iko hapa. Kuna waajiri wa makampuni manne haya, lakini yako mengine nafikiri ambayo hayajaingizwa hapa katika mkoa wetu wa Pwani. Basi ni vyema yakaja yote kwa mkuu wa mkoa, wale wote ambao hawajafanya hii mikataba ya ajira kwa watumishi wao, ili waajiri hao, ili kwa kushirikiana ofisi yangu na afisa kazi wa mkoa na viongozi wa vyama ili kuweza kushughulikia jambo hili. Yanawezekana haya kama yakiorodheshwa yote yakaletwa. Aidha, naagiza waajiri wote mkoa wa Pwani kujiridhisha kutokuwa na uvunjifu wa sheria za kazi na kushughulikia malalamiko ya wafanyakazi wao kabla hatua zaidi hazijachukuliwa. Ndugu wafanyakazi, suala la malalamiko katika sekta ya ujenzi na viwanda limekuwa linaumiza sana wafanyakazi, na wako waajiri wanatumia fursa hii kuwakandamiza watumishi wao na kufanya wakose stahiki zao. Ukilalamika unafukuzwa kazi, ukionekana unaongoza kwa malalamiko unafukuzwa kazi. Sasa ni vyema sasa kwamba swala hili waajiri wote wakalizingatia. Kuhusu malipo kuwa ya daraja la saba badala ya daraja la kwanza, kitendo hiki na kilaani, na ninawaagiza waajiri kurekebisha hilo mara moja. Aidha, waajiri wengi hawalipi makato ya wafanyakazi kwenye sekta hizi, kama nilivyotangulia kusema kwenye kero zenu hapa, mmeweza kuainisha kwamba yaani kuchelewa kuwasilisha malipo katika mifuko ya hifadhi kama WSSF, NSSF na PSSSF. Na mwagiza afisa kazi ambaye mkoa na timu yake kukagua na kutoa taarifa kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Maana kukagua hizi hao waajiri ambao wanachelewesha kutuma michango yao katika mifuko hii ya hifadhi. Ndugu wafanyakazi, Mwisho, tupige vita madawa ya kulevya, rushwa na maambukizi ya ukimwi na mahali pa kazi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Juma Kimeza, ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya hii ya Bagamoyo, ambapo nimekuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya Mei Mosi ambayo yamefanyika katika halmashauri ya Chalinze. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru wenzetu ambao wameweza kuja kutuunga mkono kutoka katika wilaya zote katika mkoa huu wa Pwani isipokuwa wilaya ya Mafia ambao wao huwa wanafanya katika eneo lao la Mafia. Lakini niseme tu kwamba wamehamasika sana watu kuhudhuria katika sherehe hizi za Mei Mosi kwa sababu kwanza namna ya tuzo ambazo zinatolewa kwa wale wafanyakazi bora. Wafanyakazi bora wamepata tuzo na wamepata zawadi ambazo waajiri wameweza kuwapa zawadi mbalimbali, japokuwa zilikuwa haziko katika kiwango kile ambacho kama sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi tunavyoendelea kuwaelekeza waajiri kwamba angalau kiwango cha zawadi ile wanayotoa kifikia angalau 500,000, kwa sababu wapo watu waliotoa mpaka 100,000, 150,000, lakini hasa inatakiwa mfanyakazi hodari anatakiwa apate alau 500,000, angalau iweze kumsaidia kutokana na changamoto za maisha. Lakini labda niseme tu kwamba kwa kweli shughuli imefanyika na watu walikuwa wengi, wamehamasika. Tumeweza kuweza pale ambapo pametufanya tuweze kufanikisha shughuli yetu. Niwashukuru watu wote ambao wameweza kuhudhuria. Nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze kwa kutuwezesha kufanikisha shughuli hii, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama mwenyeji ameweza kutusaidia, na hasa katika upande wa chakula watu wetu wameweza kupata. Labda niseme tu kwamba waajiri sasa wayazingatie yale ambayo wameelekezwa na mgeni rasmi, kwamba isije ikawa tena zawadi ambazo wamezitoa ikawa jina likawa ni zawadi ya jina, sio zawadi halisi. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa wito wangu. Kwa hiyo niseme niwashukuru sana na kwa kutuunga mkono,